Mzee wa kusumbua watu duniani, mzee wa kuwachanganya watu kila sehemu, tafsiri yote kija dunia mzima na Tanzania yote, kwamba unapokuwa hata nyumbani kwako una hema kwamba kwa Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo mimi nikashukuru kwamba kusema Mayele umetuinua, basi Baba akubarikie, Mwenyezi Mungu akubarikie.
Naam, na pengine hii ushindi wa leo una maana gani kwenu mashabiki wa Young Africans? Ni mnauona ubingwa sasa umesogea zaidi ndani ya kikosi cha Jangwani?
Yaani usiniambie kwamba eti ushindi huu una maana gani.
Ndio.
Yaani sema kwamba bwana si kombe tukukabidhi lini? Yaani ndio swala kuniuliza mimi. Sababu ukisema kwamba eti ushindi huu una yaani nini?
Ligi bado mbichi lakini. Ligi bado mbichi.
Pointi 14.
Ah, maki.
Pointi 14 sema ligi bichi.
Michezo si bado ipo.
Kwa nani?
Kote kote Simba, Yanga.
Kwani nani?
Hata Azam naye bado ana nafasi. Na tarehe 30 hii hapa inakuja.
Kwa nani sasa? Kwa nani?
Tarehe 30 siku na dabi, leo mmemalizana na Mzizima dabi.
Kwa nini atacheza tarehe 30?
Mnaenda kwenye Kariakoo dabi.
Sasa wana mashindano ya kimataifa kule, sijui anacheza na nani kule kina nani, tarehe 17, tarehe 24 anarudia tena. Tarehe siku 6 kule akirudi huko siku 4 atacheza nani ligi huko kukutana nao.
Basi bado mabadiliko hayajatokea, ina maana mchezo bado upo pale pale mpaka ratiba ibadilishwe.
Sasa
Je, akiingia uwanjani wewe unaona unaenda kupata alama tatu mbele ya
mimi nachomuombea kwamba kwa Mwenyezi Mungu kwamba yeye aongee kabisa na TFF kwamba bwana tunabadilisha mchezo kwamba tutacheza tarehe fulani, yani ipange tena baada ya tarehe 30. Kwa sija akacheza tarehe 30 ikafika afu matokeo yake akapangua siku hiyo hiyo. Ila ataje sasa hivi ambaye tarehe 12 anapoenda kucheza na yule jamaa Orlando Pirates ambaye Kaizer Chiefs mwenyewe hamwezi kiwezi. Orlando Pirates ambaye iko juu zaidi ya Kaizer Chiefs. Kwa hiyo Kaizer Chiefs iko chini, Orlando Pirates ambaye Kaizer alompiga goli 4 kule nyumbani, 3 kufunga kushinda huku Simba. Sasa huku Orlando Pirates ambaye iko juu. Kwa hiyo aseme kwamba mimi nitaenda kucheza Orlando Pirates tarehe 17, tarehe 24 tutarudia naye kwamba ajipange kwamba ambie TFF kwamba tulisogezee siku za mbele za kuishi, kwa sababu ile ni siku za kuishi na kuemea. Sababu sasa hivi wachezaji wa Simba leo inataka mwili unakataa. Umeelewa? Kwa hiyo sasa wajipange wenyewe, wakae hata siku 10, 15 ngapi wacheze na sisi. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kiujumla, kiufupi kwamba ubingwa tayari ushakaa kule Jangwani na kombe lishatangulizwa. Hapo sasa hivi nakwambia kombe tayari lishakuwa Jangwani, limetangulizwa na milioni 500 tayari. Wale wachukua milioni 800, sisi milioni 800 wachukua wao, sisi milioni 500, maana ndio milioni 300 tutachangia sisi. Mimi nitatoa yoyote atakayetoa milioni 5, milioni 3 ngapi ngapi, tutachangia tafika milioni 800 kama wao wenyewe. Kwa hiyo kwamba milioni 500 tayari ishatangulia Jangwani. Na sisi wanachama wapenzi na wasoka na wadau wa Dar es Salaam Africans.
Tangulia umeiona? Na Mayele huyu tunayemuona leo hii anacheza, Mayele ambaye anawatetemesha ndani ya Jangwani, ofa zinakuja na mnaweza msiwe naye msimu unaokuja.
Unasemaje?
Unaiona Yanga ikiendelea kuwa na makali ndani ya msimu unaofuata?
Ofa ni jambo la kawaida, kwa sababu ukiona mchezaji amepewa ofa na maana ana uwezo, anakizi brand ya TBS, na ndio maana wakuta tarehe zetu mpaka leo umeona wachezaji waliokuwa nao msimu huu walioingia sijui robo finali sijui wapi na sijui sielewi kwamba hamna mchezaji wote aliouziwa, kwa sababu kutokana hawana wachezaji walikizi brand ya TBS. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele anapochukuliwa na timu aina yote, ina maana kwamba Dar es Salaam Africans umejenga kiwango kikubwa na umejenga brandi kubwa ambayo mchezaji kumbe yuko Yanga, yuko timu aina yote wala wenzetu wa pembeni, kwa sababu wachezaji ambao leo inahitaji mwili unakataa, huwezi kumsajili hivyo katika akili yako, unaweza kwenda kumsajili Onyango. Unaanzaje Onyango mchukue tu umpeleke South Africa, sio Onyango mchukue sio umpeleke wapi? Hakuna kitu kama hicho. Unamchukua mtu kama nani Shabani Juma, unamchukua mtu kama Eli Kibanga, unamchukua kama mtu wa Dickson Job, Mwamnyeto.
Leo vipi shimo lile la katikati pale ambalo limekamatiwa na Zawadi Mauya pamoja na Shua Boy Salum Abubakar. Umeona wamefukia vema nafasi ya Feitoto Salum pamoja na Aucho.
Mimi ndio maana nisemee kwamba yani coach anaangalia kwenye performance ambayo mchezaji anapocheza kwenye mazoezi, na maana kamuona kwamba performance yake iko vizuri, na ndio maana leo tukaona hakuna hata pengo, hamna pengo lolote, sababu mchezaji anacheza vizuri, ana relax, anataka anatoa pass, anatoa pass nzuri. Kwa hiyo huwezi kusema pengo, hakuna pengo. Pale mimi si pengo, hakuna Yanga, hakuna. Yani Yanga wachezaji wote wamekidhi kiwango cha TBS, hakuna pengo. Yani mchezaji, mimi na imani hata mwenyewe ukikaa pale unafunga goli.
Hakuna pengo.
Yeye hapa pengo linatoka wapi?
Tunamalizaje?
Toto mdogo yake mina pioye, toto mdogo yake mina pioye, ile michezo anaoicheza Simba Yanga tushamaliza, hamwezi kucheza na sisi oye. Bwana, mimi niwaambie kwamba nyinyi, yani nyinyi mjifunze kwa soka la Yanga, Watanzania wote na Afrika Mashariki na Kati.
Tarehe 30.
Tarehe 30 na kupiga hizi tatu, naongeza tarehe mbele. Ukijichanganya tarehe 30 unapigwa 4.